Tunaanza na mchungaji Pastor Ezekiel Odero, huyu wa Kenya. Huyu ndo huwa anakuja huku kwangu kuchukua hizo dawa unazoziona, kutibu watu, kuweza kuwasaidia watu katika upako mbalimbali, kutabiri matabiri yale yanayotabiri kuhusu viongozi, vurugu zilizopo hapa Kenya, huwa anachukua kwetu.
Sasa labda bwana, karibu tena. Karibu tena ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo unakuwa tayari umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Tupo na mtaalamu ambayo kuna mengi makubwa anataka kuyaongea. Kidogo kuna uoga kidogo. Ameshika mdudu ambaye ni nyoka. Sasa atatuambia huyu nyoka anamtumia kwa kazi gani, na tumeambiwa bwana, kuna watu wakubwa wanakuja kupata nguvu, na nguvu hizo amekuwa akizitoa kupitia mdudu huyu ambaye amemshika. Mtaalamu, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Naona umeshika, huyu ni nyoka au ni pambo?
Huyu ni nyoka na ni nyoka wa asili kabisa kama mnavyomuona.
Okay, sawa. Sasa tumeambiwa bwana mtaalamu, kuna watu ambao wamekuja kuchukua nguvu kwako ambao ni wachungaji, wanatumia miujiza yako. Je, hizi habari ni za kweli?
Ndiyo, tunaanza na mchungaji Pastor Ezekiel Odero, huyu wa Kenya. Huyu ndo huwa anakuja huku kwangu kuchukua hizo dawa unazoziona, kutibu watu, kuweza kuwasaidia watu katika upako mbalimbali, kutabiri matabiri yale yanayotabiri kuhusu viongozi, vurugu zilizopo hapa Kenya, huwa anachukua kwetu.
Sasa labda mtaalamu, wengine wanaweza kaogopa kuja kupata matibabu kwako, kwa nini umweke hadharani?
Nyoka namweka hadharani ili utambue kwamba situmii muujiza, labda miujiza ambayo haipo duniani wala ambayo haijawekwa na Mungu. Huyu nyoka ni ishara, ni kama ile fimbo ya Musa. Kwa hiyo hii ndio inatabiri mengi zaidi. Mtu yote akileta upuuzi hapa, hii ndio nyoka yenyewe naitumia kama fimbo. Kwa hiyo sisi tunadili na wapumbavu wote wa duniani. Je, unadili na una matatizo yoyote? Je, unakumbwa na changamoto za kimaisha? Umefilisika, mali zako zimebebwa, unataka uongozi mkubwa? Basi sisi ndo huyu nyoka ndo kazi yetu. Huyu yani nasema ndo habari zile za Musa, basi huyu nyoka ndo kazi yako. Usimwogope mtangazaji.
Sawa, simwogopi, lakini swali langu lilikuwa limelenga kutaka kujua unatoa siri za wateja wako, wengine wataogopa kuja. Nikija nikipata mali na mimi nikiwa na matatizo mengine ni aibu, nikija kwako nitaogopa, nitatajwa.
Odero hakutimiza kile kiasi ambacho tulipangiana na zile ahadi na masharti ambayo mizimu ilipanga aitende, hakutimiza kwa huko kaskazini. Kwa hiyo lazima nimtaje kwamba ni mhalifu wangu. Uhalifu wake ambao yeye anaufanya ndio sababu kubwa ya mimi nazidi kumtolea hizi siri. Lakini pia sitoficha hili kwa sababu Pastor Ezekiel Odero amekuwa akipata umaarufu sana nchini Kenya, ikionekana kwamba yeye ndo ana dawa zote za kuisaidia mizimu na kutibu baadhi ya magonjwa. Basi wale ambao walikuwa wafahamu kwamba Pastor Ezekiel Odero huwa anakuja kwetu, yaani sisi kwetu ukifika basi kuwa maarufu ni kawaida, dawa na matibabu yote ambayo ulikuwa unahitaji utayapata. Kwa hiyo mtangazaji, ninachokuambia kwamba hata wewe ukihitaji kufanikiwa hakikisha unafika hapa, nyota yako itang'aa. Ndio maana unaona hakuna kesi ambayo inamshinda pale Kenya Pastor Ezekiel Odero. Jiulize kwa nini? Kwa sababu ni moja tu, kwamba kuna dawa ambayo anatembea nao na hiyo imetoka kwa huyu nyoka. Huyu nyoka nishakwambia ni fimbo ya shaba ambayo ilitumiwa na Musa na baadhi ya watu, basi na sisi huku duniani tunamtumia. Sawa.
Sawa. Na kwa hiyo unachokifanya kwamba Odero amekiuka masharti, kwa hiyo kuna adhabu yoyote nyingine ambayo mmepanga nyinyi au wewe umepanga na nyoka wako kumpa?
Adhabu ipo, kifo kinakuja. Nimeshatabiri kifo cha Pastor Ezekiel Odero. Haitafika mwezi wa 12. Katika watu maarufu ambao nilishapanga wafe na sana nimewaona wamekufa. Basi sasa na yeye ndo anafata. Na kesi yote ambayo ipo kule mahakamani itamkuta pia. Inarudi upya. Yaani sisi kesi ndo tunazirudisha. Ndo maana sisi tuna dawa za kuunganisha dunia nzima. Kwa hiyo ukihitaji mapambano, dawa popote pale itakufikia. Hatuhitaji labda mtu awe jirani sana, ila kama upo jirani tutahitaji ufike eneo husika, ila kama upo mbali Basi sisi tutatibu pale popote ulipo. Ndio maana nakwambia fimbo ya Musa ambaye inaua mbali. Sawa.
Sawa, ni sahihi. Labda mtu anayekutazama yupo mbali sana, na kwa sababu sisi video yetu au chaneli yetu itaenda mpaka mbali, yani dunia nzima. Yupo Marekani, hayupo Afrika hii, yani yupo Marekani, yupo Ulaya, yupo Asia, anaangalia video hii na anatamani, anajua, anakuelewa unachokiongea, anatamani ahudumiwe. Unaweza kumsaidia mtu ambaye yupo nje tofauti na Afrika?
Hiyo ndani nje ya Afrika sisi ndo wataalamu zaidi. Kwani saizi teknolojia imekuwa popote pale tunafika. Usije ukajiuliza kwa nini sasa amejuaje haya mambo. Mimi najua kwa sababu hivyo vyote tumevitengeneza sisi kwa mamlaka ya shetani. Shetani ndiyo ana nguvu, lakini pia Mungu pia tunamtegemea. Kwa kuhusu huko nje ya Afrika tunatibu Marekani, Ulaya, sijui Asia, wapi. Kijana, hakuna sehemu ambayo sisi hatufiki. Sisi tunafika popote pale. Ndio maana huwa tunasafiri na tunarudi. Ndio maana huyu nyoka mimi naweza nikamkanyaga hapa ghafla nikapotea, hutaniona. Najua unamuogopa sana, lakini kuna siku atakutabilia mema.
Sawa, kwa hiyo huyu nyoka pia unamtumia kama usafiri.
Huyu nyoka anasafiri na pia ndo anatoa nguvu zote za dawa. Kwa hiyo wewe umaskini ni kitu ambacho kwa nini ufe maskini? Ukuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini, hata Bible yenyewe imeandika na Biblia, kufa maskini ni kosa. Umejitafutia mwenyewe. Ndio maana hata kule kwa Mungu mkifika maskini hamna sehemu ya kukaa, kwa sababu maskini wewe ni upumbavu uliojitakia. Ila tajiri ni rahisi sana kufika kwa Mungu akagonga chazi na maisha yakaendelea.
Mtaalamu, unaongea mengi, na sasa mtu anayekutazama labda anataka kufika huku au anaogopa gharama, zinakuwaje kuhusu gharama na malipo ya huduma zako?
Siwezi kuyataja hadharani malipo, ila pale utakapokuja na tatizo ndio tutajua tunatakiwa iwe kiasi gani. Kama utahitaji basi mimi matatizo yangu nilionayo nahitaji bwana utoe kiasi kadhaa au ufanye kafara ya ng'ombe fulani, itabidi ufanye. Nitahitaji nini, itabidi ufanye. Tutahitaji damu yoyote ile ambayo iliyopo duniani, kuipata kwetu ni rahisi. Kama tukikwambia damu ya ngamia, wewe usishtuke. Hiyo sisi tunajua wapi ya kuipata. Kwa maana huko Uarabuni sisi ndo nyumbani na ndo sehemu ya kuchukua madawa.
Okay, sawa. Kwa maelezo yako mwanzoni ulisema kwamba Pastor Odero alikiuka masharti na kuna malipo alitakiwa kulipa hajalipa, kwamba huwa unakopesha mtu anaweza akaja kwako akakopa huduma.
Kwa kiasi alichonacho huwa nampa akaanze. Atakavyoanza fanikiwa inabidi arejeshe chapu. Lakini yeye hakurejesha ile sadaka ambayo mimi nilikuwa naitaka. Na sadaka sio yangu, ni ya hii mizimu pamoja na huyo nyoka. Sasa leo hii wewe unakataa kuturudishia vile vitu vyetu. Ina maana muda wowote, wakati wowote, na sisi tutaamua kufanya jambo letu. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya wasanii wanakufa. Ametrend, amekuwa maarufu, kesho kafa. Mnajiuliza kwa nini, watangazaji wa redio wapi? Ili sababu kubwa kwamba wanachukua dawa, alafu mwisho wa siku wakianza kufanikiwa wanaendesha renji, magari mazuri, hawarudishi sadaka. Hata wewe mtangazaji ukinifanyia hivyo nitakupoteza bila shida yoyote.
Hapa ninaogopa kuja kuchukua huduma kwa kuwa unaweza ukanipoteza.
Wewe kikubwa hakikisha hili swala linawafikia watu. Mganga Chimuliwene ndo nipo hapa.
Majina?
Chimuliwene ndio.
Chimliwene. Okay, mtazamaji, nahisi utakuwa umeelewa kile ambacho kimezungumzwa. Mimi sina la ziada la kuongea. Kwa hiyo kama una matatizo ambayo unahisi yanaweza katibiwa kwa imani, ni jukumu lako wewe na maamuzi yako wewe kuamua kumuona mganga huyu ambaye ameshika majoka, lakini tu kikubwa usifanye utapeli kama aliyofanya Pastor Odero. Sina la ziada, nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, yabonyeze. Chao.